Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.
Unaangalia Maalim Shabani Online TV. Jicho lako fahari yetu.
Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah.
Chakula kile ukinywa ndimu inakuwaje?
Ndimu. Sijai kufuatilia ni chakula gani na chakula gani, ila mara nyingi naonaga nikichelewa kula ndo huwa linauma kama kuungua moto hivi.
Kinachokudhuru tumbo la uma, basi kama kuungua moto. Wewe una sihiri tumboni mwako, fanya hima. Sisi tutakusomea maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa uwezo wa Allah hiyo hali itaondoka. Ila fanya hima, usitafute dawa ya vidonda vya tumbo, tafuta dawa ya masala ya sihiri. Yani sihiri, nikisema hiyo usinielewa.
Sijakupata sihiri ni nini?
Siri nini?
Yaani hapo ndo unapotuchanganya.
Maana siri yani hapo ndo maana kuna siri na sihiri.
Yani maana au sivyo?
Eh.
Yani sihiri ni uchawi, yani ni kuweke tu bayana. Yani mtu kakufanyia uchawi, au nikiongea lugha kakufanyia mtu uswahili. Wewe utasema unaumwa vidonda, lakini kinachokuumiza sio vidonda, ni uswahili umefanyiwa kwenye tumbo lako. Umenifahamu vizuri eh? Yaani ukitafuta dawa, tafuta dawa ya sihiri, usitafute dawa ya vidonda vya tumbo. Ukitafuta dawa ya sihiri, na hivyo vidonda vinafanyaje? Vinaondoka. Umenielewa Sheikh?
Na hizo dawa ya sihiri inapatikana wapi?
Ukitaka sisi tutakuachia namba za simu, uweze ukatutafuta, au ukikaa kwa muda wako, una smartphone au una smartphone, tutaweza kuachia namba, unaweza kututafuta kwa muda wako, sawa eh?
Hapana.
Na tutakusomea maneno ya Mwenyezi Mungu, Allah atakufanyia wepesi. Au haupo tayari tukusomee?
Niko tayari shekhe. Kwani siwe tayari bana?
Au vipi Sheikh? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Ya ayuha nnasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Shekhe, hii ni tasaddaku kwetu tumekupa. Na hili tukio zima mara nyingi huwa tunatembea mtaani na hii online. Unaweza kaandika Maalim Shabani, ukipata mtu mwenye smartphone mwambie andike Maalim Shabani, utakuta kule habari ninazozifanya. Umeshanifahamu vizuri eh? Al-akhi, sisi tukipita sehemu moja huwa haturudi tena. Afu majambani kwambie kitu saiba. Mwenyezi Mungu awazidishie kheri, mmetusikiliza.
Inshallah.
Na tukipitaga kama masiara fulani vile, tukishaondokaga ndio watu wana bwana ile issue kumbe kweli.
Baadaye sasa ni kweli.
Unajua mimi ile tatizo limeondoka mpaka leo. Ushafahamu eh?
Sasa mimi Maalim na shida moja kwamba
Ndivyo inapokuwa. Ngoja bwana, ngoja nimsikilize, kuna kitu kama itakunambia. Nimemkata.
Yaani swala linalomsumbua jamaa na mimi pia linanisumbua. Mimi nina vidonda vya tumbo.
Tumbo una vidonda sasa.
Yeah. Yaani uliuliza kuhusu ndimu ukitumia.
Leo sikutembea na
Mimi nikitumia ndimu vinauma.
Ziba hili jicho lako hili, ziba hili. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Angalia kidole hapa. Alhamdulillahi Rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Hebu achia. Hichi kidole ulikopo unakionaje?
Kama
Kinacheza hivi. Umeona? Wewe pia vidonda huna shehe. Yaani unaweza kuta naongea kama maskhara. Kwa sababu mmoja jamaa hajanipima, hajanijuaje. Wewe pia huna vidonda. Umeshanifahamu vizuri. Mimi na uzoefu, haya mambo nayafanya muda mrefu. Mimi nina kituo hasa cha tiba. Najua na uzoefu wa muda mrefu, na karibia miaka 6 niko kwenye masala ya tiba. Leo tu nimekuja tu kumtembelea shehe pale hapo kwa mama yake. Nikamwambia ngoja nipite mtaa huu kidogo niwasalimie ndugu zangu. Tubadilishane mawazo.
ndio.
Naweza nikakupa jambo ukalifanyia kazi ukafaidika nalo. Mshanifahamu vizuri. Vidonda huna, tafuta dawa ya sihiri. Unayo maji shehe?
Maji.
Una maji yani. Tumbo huwa linauma muda wote?
Si muda.
Sio muda wote. Hapa sasa hivi aliumi.
Sasa hivi aliumi.
Shehe, lete maji.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shano zaidi, piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona.
Kama unayo.
Wote mnakaribishwa.
Nataka nikuachie dawa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu inshallah. Likianza kuuma shekhe, wewe niambie. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Shekhe, haya maji haya mimi nimeyakamata tu. Likianza hilo tumbo shekhe, maji haya kunywa vifuniko vitatu, asubuhi, mchana, jioni. Asubuhi mimi ukija ofisini kwangu shekhe ni 200,000 kutibia mtu mmoja. Sema kwa sababu nijui ndio maana. Shekhe, chukua haya maji, kunywa vifuniko vingapi? Vitatu. Likianza hilo tatizo litapoa. Nachukua namba yangu alafu uniambie kwamba je, limegoma? Je, vidonda bado vya uma? Kwa sababu sijakuuzia, sijafanya chochote. Na kawaida, na ukiona nini, ingia hata kwenye YouTube andika, lete simu yako samani. Una MB kidogo?
MB ndio zimeisha sasa hivi.
Basi kama MB zimeisha. Kama mtu mwenye smartphone anaweza kaandika Maalim Shabani. Ukiandika utakuta hizi klipu, niko mtaani sehemu mbalimbali na wasaidia waja wa Mwenyezi Mungu. Sisi kwanza tunashukuru kwa kutupokea. Je, kuna mtu kitu kinamuuma sasa hivi, yani kichwa cha muuma, au sasa hivi anajisikia mkono wa uma, lakini si mkono wa ajali, yeye mkono wake wa uma sina, yani kwamba amejipiga. Hata nyinyi huko ndugu zetu, kwa sababu tumekuja kwenu, hatufanyi kwa ajili hawa. Macho labda unasikia yanauma, yanawasha kama mchanga, wewe niambie, nitakusomea maneno ya Mwenyezi Mungu, na hii ni bahati kwenu, sikutozi pesa. Njoo shekhe, njoo
Mimi kichwa changu inakuwa kinanisumbua sumbuaga sana.
sana hapa. Sasa hivi linafanyeje?
Kwa sasa hivi kimeacha, ila inafika kipindi kinaniuma vibaya sana.
Lina kichwa, ni kichwa. Tulitamani anayeumwa sasa hivi nimsomee, alafu muone kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anavyopona. Ili ninayoongea hapa yote nyinyi ndio mngeamini kumbe kweli, ila na wewe kwa sababu umekuja nitakusomea inshallah, na hicho kichwa akitauma biidhnillah. Shehe, usio na wasiwasi, nitakusomea maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwingine ambaye yeye ana tatizo tofauti, kama unalo shehe, njoo, wala usione haya shehe. Kifua cha uma, mgongo wa uma, wewe njoo. Na hapa shehe hatupo kidini shehe yoyote. Umeshafahamu vizuri eh? Sisi sote ni bani Adam, tunatokana na baba yetu Adam. Kwenye masala ya tiba hakuna udini, ndio maana unakuta hospitali za Wakristo Waislamu wanakwenda wanatibiwa, au sivyo? Kwenye tiba, kwenye mambo ya kijamii hakuna mambo ya imani haiingii hapo. Tumefahamiana vizuri? Naam. Naam, alhabibi, njoo, mbona uko mbali shehe?
Kwa na amani, kwa na amani.
Njoo shehe. Kama una jambo njoo, usione haya wala usione kwamba itakuwaje nikisema kichwa. Shafahamu Sheikh, nitakusomea maneno ya Mwenyezi Mungu, Allah atakufanyia wepesi, hichi kichwa kitapoa insha Allahu Taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Ya Rabbi ishfi hadha abdika biidhnika alana ya dhul jalali wal ikram. Sheikh, kichwa chako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu hakitauma. Sawa, ila msisahau kutuombea na sisi. Sheikh, haya maji yatumie. Jamani, kuna mwingine? Na shauri nataka kuniambia jambo, ulikuwa unasemaje?
Mimi shehe, tatizo langu kubwa upande wangu wa kutafuta nanili.
Utafuta riziki au sivyo?
Sawa, mambo ya riziki shehe wangu. Umeona?
Au sivyo? Basi Mwenyezi Mungu
Hilo bwana, vijana wengi huwa wanashindwa kuweka wazi. Kiukweli bwana, mambo ya riziki, unafika nyumbani mwanamke kakununia hayo jaja na hayo mambo bwana yatusumbua sana.
mara shukrani, jazakallah khair. Ukikuta jambo latokea kwenye masala ya riziki, pia tunarudi kwenye ile pointi, kuna mtu anaweza amekuhusudu. Sisi Mwenyezi Mungu wote anatupenda, riziki zetu wote kubwa sisi. Sisi sote wanadamu riziki zetu ni kubwa na Mungu anatupenda sana.
Allah akutuumba au Mungu akutuumba sisi tuje tuteseke hapa duniani, sio kweli. Kama angeamua lengo kuja kututesa, angetuumba alafu wote akatutia motoni. Wewe ungemuuliza nini? Kuna mtu angemuuliza Mungu, kwa nini umeniumba umenitia motoni, au sivyo? Haiwezekani. Lakini ilivyo, mikono ya watu ndiyo inayoharibu riziki za watu. Umeshanifahamu eh? Yawezekana Allah amekujalia nuru ya kupata. Watu wakishaiona tu hiyo nuru shekhe, wanaisiliba makusudi. Umeshanifahamu vizuri eh? Na ndio maana ukikuta hali kama hiyo, unaweza ukapanga mipango vizuri, ikikaribia kufanikiwa inaharibika. Uongo kweli?
Mimi mwenyewe ishanitokea sana.
Sasa sikiliza shekhe, kwa sababu dua sampuli kama hii inakuwa ni ndefu kidogo. Chukua namba yangu, kwa sababu nimekukuta hapa. Ukija kituoni kwangu utatoa tasadaku ndogo sana, tasadaku ndogo sana, na hata kama utakuwa huna kitu njoo, sababu nimekuahidi mwenyewe, njoo. Ushanifahamu eh? Kwa sababu hichi ninachokizungumza utaingia kwenye YouTube utakitafuta, ah, shehe unakumbuka ulisema hapa. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, kwa sababu chukueni wote namba 0625 57 52
Haya, okay.
Naomba urudie simu.
0625 57 52 72. Mimi naitwa Maalim Shabani. Hata kwenye YouTube ukiandika Maalim Shabani utanipata. Alhabibi, naona umekuja mwishoni kidogo, sio?
Aika niambie nitampa namba.
Utampa namba eh? Shekhe, tuondoka zetu. Una chochote kinachokusibu katika mwili, labda kichwa, labda macho, labda tumbo, kifua au mkono au sikio la uma kwa sasa hivi? Nini kinachokusibu hapo sasa hivi? Kiuno kinauma. Njoo shekhe. Unaitwa nani vile?
Naitwa Mwana.
Mwan. Njoo shekhe, usiogope bwana. Wewe mtu unaswali unaogopaje mambo haya? Shekhe, ndio mambo yako haya. Kiuno kinauma, si ndio?
Weka ndani hapo.
A'udhu billahi samii'il alim. Legeza tu mwili wako. A'udhu billahi samii'il alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hebu naomba nikuulize shekhe. Hebu inama hivi alafu inuka, angalia kiuno bado kinauma.
Imepungua kidogo.
Imepungua kidogo. Haya, ngoja tuendelee tena. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Hebu kisati tena. Aha.
Kwa mbali.
Kwa mbali kabisa. Haya. A'udhu billahi samii'il alim minash shaitani rajim. Ya Rabbi ishfi hadha abdika biidhnika ya dhul jalali wal ikram. Hem kisati tena. Sasa hivi fresh. Mashallah. Au anijua shehe.
Ama sikujui.
Haya ndugu zanguni, ndio niliowaambia hapa. Hii ndio huwa napitaga mtaani kwa shughuli hii. Simtozi mtu pesa, sifanyi chochote, labda kusema nitakwambia jamani kuna dawa nimebeba nitakuja niwauzie. Hamna, huwa ninajitolea mimi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Inawezekana nikikaa huko nyinyi msingenijua. Unafikiri mimi shughuli zangu nafanyia Chamanzi huko, nyinyi mngenijuaje?
Ofisi iko Chamazi.
Msingenijua. Iko Chamanzi. Sasa Chamanzi na huku wapi na wapi? Inawezekana zaidi hata miaka 10 msingenijua. Sasa ndo mara nyingine napita mtaani kama, na si watu wote wenye smartphone watakufuata mtandaoni watakuona. Mwingine simu yake ya kawaida. Shekhe, kiuno kimetulia. Unasema unaitwa nani?
Mwana.
Mwando. Mashallah. Bwana Mwando, Mwenyezi Mungu akujaze kheri, akufanyie wepesi, kisirudi tena hiki. Sawa bwana. Sababu wewe bila shaka wasali. Ukifika msikitini leo, swali pia rakaa mbili, mshukuru Mungu, mwambie Rabbi, mtihani umeuondoa na kuomba unizidishie afya zaidi. Sawa bwana. Mwenyezi Mungu atukubali sote inshallah. Jamani, kuna mwingine? Si tukipita turudi tena jamani. Shauri lenu.
Mengine mengi zaidi tutazungumza kwa siku, kwa sababu namba tumepeana.
Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi inshallah. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Mimi sina la ziada, ni mimi ndugu yenu Maalim Shabani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما.